YB, mimi nakupenda na najaribu kuzionyesha hisia zangu kwako, lakini wewe unanikataria, unaniambia unipende kwa sababu mimi mwanafunzi. Na nishakwambia mara nyingi, nishaeleza hisia zangu kwako, lakini hutaki kunielewa.
Amina, hivi upo tayari kumwona mtu ambaye unampenda anaangamia? Haupo tayari, si ndio? Basi jua mipaka yako. Wewe ni mwanafunzi, sawa?
YB, naomba unielewe, mimi nakupenda. Basi mimi nipo tayari kuacha shule kwa ajili yako, ili mradi niwe na wewe.
Amina, kwanza nikukate, usiache shule kwa sababu elimu ndio kila kitu. Mimi nipo, soma kwanza, sawa? Bezi na shule. Ukimaliza shule nitakuwa na wewe tena kwa amani kabisa, kwa sababu sio tena mwanafunzi. Unanipenda? Naomba unielewe kama kweli unanipenda.
Shingo boy pepo umtoke yule baby asije niacha, yeah. Nikupeleke maombi tena wakuombe, unifunge kwenye fundo la moyo wako usini.
Mambo.
Poa.
Na imani wewe dada yake YB.
Yeah, ndo mimi.
Mimi nimekuita hapa kwa swala moja. Nataka unisaidie kitu. Na nina imani una uwezo kunisaidia. Mimi nampenda kaka yako. Na najaribu kuonyesha hisia zangu kwake, lakini hata hajali. Na ananiambia kwamba akiongea na mimi ataniharibia masomo au nitakuwa na feli. Lakini mimi naamini yeye ndio atakuwa chanzo cha mimi kufeli, kwa sababu nitakaa na mwaza yeye.
Kwa hiyo unataka mimi nikusaidie?
Nataka umwambie kaka yako kama mimi nampenda, yaani umshawishi. Na imani unaweza kunisaidia kama mwanamke mwenzako. Mapenzi yanauma. Na imani ndio itasababisha mimi nifeli, kwa sababu nakuwa na mawazo naye.
Hivi ushakufikiria kama ukishaingia kwenye mahusiano na kakaangu utamsababishia matatizo?
Shida sio hiyo. Nimwambia kila kitu. Hakuna mtu atakayejua kama mimi natembea naye. Nampenda kaka yako. Na imani ni mtoto wa kike, unajua maumivu ya mapenzi kama ushawahi kupitia. Naomba nisaidie. Kaka ananitesa.
Sawa, nitakusaidia kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nishawahi kupitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakusaidia pia kama mwanamke mwenzangu. Sawa. Nitajaribu kuongea naye, nitamuelewesha hivyo na nitakusaidia kama mwanamke mwenzangu, sababu mimi mwenyewe tayari nishakupitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwazi, nitakusaidia.
Kweli?
Ndio.
Asante kwa kunisikiliza na kunielewa kama mwanamke mwenzako.
Sawa. Sasa naenda.
Sawa.
Zima. Naona uko peke yako vipi? Mbona kama uko sawa?
Mimi nipo sawa.
Uko sawa kweli? Shida.
Hamna, mimi nipo sawa. Labda umeniangalia tu vibaya. Si unajua nipo natembea peke yangu ndio maana nipo hivi. Lakini mimi nipo sawa tu.
Basi poa, mimi nafika maskani hapo kwanza. Vipi je, naweza nikakusindikiza?
Hamna, nitaenda mwenyewe. Wewe nenda tu.
Ah, jamani, stori mbili tatu.
Kwa hiyo si upo naenda hivi, labda kuna vitu na mimi naenda tu nafika.
Hamna cha maana chochote huku, maana naenda maskani tu hapo kupiga stori na masela kisha narudi nyumbani.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nitafika. Siku nyingine.
Au basi poa, kama utafika inshallah. Mimi naenda juu kwanza hapo. Nitakucheki baadaye basi.
Sawa.
Pepo umtoke yule baby asije niacha.
Sawa basi. Bye baadaye.
Yeah. Nikupeleke maombi tena wakuombe, unifunge kwenye fundo la moyo wako, usiniache kajapotea. Yeah. Kila siku mina waza mina liaka, nisipokona moyo wangu hauwezi kukaa kwenye unajua nakupenda wewe, wewe. Ukishika moyo wangu usije dondosha. Ikicheki tabasamu lako linanikolea.
Wewe umejisikia raha mwenyewe au vipi?
Hamna, napenda tu kukera kera. Vipi?
Kama kawaida.
Vipi hapo?
Kama kawa.
Naona unakula upepo bwana Wandichi.
Da. Jikasi.
Epa.
Maana nimekaa maskani hapa kinyonge sana, hamna hata mtu rafiki yangu.
Ah. Mwenyewe nilikuwa pande za juu juu hapo, sema nikaona da, ngoja kwanza nifike kwa machizi hapo chini. Nijue kwanza harakati zinaendaje. Eh?
Vipi habari mwanangu?
Da. Habari zipo nyingi kama za Kariakoo, za mitaani. Bwana we.
Da, habari za Kariakoo sio siri, zinatisha. Sawa. Pia nina muha wangu mmoja naye da ameangukiwa kule na matofali. Kafariki sio mbili tatu.
Ah. Tatizo mwanangu, unajua nini? Nimeamka asubuhi leo, taarifa nilizozipata Kariakoo panatisha.
Da.
Kariakoo panatisha tena, sio mchezo.
Hivyo sema tuachane na hayo mwanangu. Nimekaa hapa mwanangu na maproblem sio siri. Tena maproblem mengi sana. Kuna huyu mtoto ambaye anaitwa Amina.
Amina ya.
Amina yule student.
Sio hapa chini hapa. Amina anamjua, si huyu mtoto anakaa hapa chini hapa.
Yule student.
Namfahamu kabisa, yani hivi fika.
Yule mtoto mimi ananichanganya sio siri. Yule mtoto hambiliki, hasikilizi, yani hata sijui nikuelezeaje.
Yaani unaponiambia asikiki, aambiliki, yani wewe nashindwa kukuelewa yani.
Yule mtoto mimi sitaki nishauri kitu kimoja. Sijui ni mkatazi au niende kwa wazazi wake.
Ngoja kwanza umkataze nini?
Yule mtoto mimi ananipenda, sio siri. Tena ananikubali kijinga. Unanishauri nini ndugu yangu?
Cha ushauri hapo mwanangu, yule mtoto achana naye.
Da.
Achana naye kwa nini? Atakuja kukupa matatizo ambayo hujawahi kuyapata katika maisha yako. Cha kwanza utaozea jela. Cha pili familia yako wewe ndio itahangaika. Sawa? Nakupa hiyo, chukua. Kwa sababu gani? Leo hii akapata mimba,
Kesi hiyo.
serikali wewe inakuangaliaje? Cha kufanya, chukua hayo madini nilokupa, kayatumie vizuri ipasavyo yani.
Mimi leo swala nitalifanyia kazi. Tuone itakuwaje mwishoni.
Wanasema unapoanzia kila hatua dua.
Dua.
Sasa usije ukaona kwamba Jabiri kanishauri hivi kwa nini? Mimi sijakushauri nyoko mwanangu. Nimekupa kitu ambacho mbeleni wewe kitakuja kukusaidia wewe na familia yako pamoja na yule mtoto. Labda usije ukaona labda nakulagai au nakupa changamoto. Mimi sipo huko ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, mbona?
Haya, kama umenielewa mimi nashukuru.
Swala hilo mimi nitalifanyia kazi.
Lakini ndio hivyo. Mtoto yule. Mapenzi yenyewe kayajua juzi. Mapenzi tuachie sisi bwana wakulungwa. Nacheka. Anakupelekesha mtu mzima na viuchebe vyako.
Ndio maana kaitwa mapenzi mzee.
Hivi.
Shingo boy, pepo umtoke yule baby asije niacha. Yeah. Nikupeleke maombi tena wakuombe, unifunge kwenye fundo la moyo wako, usiniache kajapotea. Yeah. Kila siku mina waza mina liaka, nisipokona moyo wangu hauwezi kukaa kwenye unajua nakupenda wewe, wewe, ukishika moyo
Nampenda sana YB. Na sitokubali kitu chochote kinizuie. Japokuwa yeye hanitaki na hajali hisia zangu, lakini nitafanya kitu ili aniamini na azijali hisia zangu.
Kama kawaida yako. Naona leo nimeamka asubuhi, nimetoka, hujaniomba hata jero.
Yaani kaka, hapo hapo ulivyotaja tu jelo, mwenyewe nilipanga kabisa nikuombe jelo.
Ila najua na njaa. Nimempigia juu kule mama, atakuja na chakula sawa, cha bukujelo.
Sawa.
Niambie.
Vipi kukotoka?
Nilipotoka gudi, lakini nipo kama dakika 15 hivi. Then nitatoka tena.
Sasa kaka, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio. Sio masuala ya jelo tena. Niambie.
Kuna mtu alinifuata.
Ni nani?
Kuna mdada hivi, simjui ila ananijua. Na aliniambia kama anaitwa Amina.
Amina.
Yeah.
Alikwambia nini?
Yeye alivyonifuata akaniambia kuwa anakupenda sana wewe.
Ndugu wangu, wewe uliacha shule. Unalijua hilo swala. Kwa upo tayari kumwangalia na mwenzako pia, mwanamke mwenzako aache shule. Maisha yenu yawe yani yanafanana hivi kwa hivi, si ndio? Yaani maisha yake yeye yawe kama ya kwako. Unataka kweli hilo jambo litokee?
Hapana, ila unajua kaka, wewe ndio unafanya yule mwanafunzi mpaka asiwe vizuri kwenye masomo yake. Ana wiki ya tatu hajafika shule. Chanzo ni wewe. Na hata akifika shule, yani anakuwa hayuko nanu busy na masomo, huwa anakuwaza wewe.
Aisha, tuachane na hizo habari sawa. Mimi nitalimudu hilo swala na naliweza. Na kwamba usiingilie, sawa mdogo wangu. Mimi naona hamna la ziada hapa. Ngoja nikuache. Ila leo nitachelewa kurudi. Baadaye sawa. Naona namna jipya, hamna story nyingine. Ila baadaye nitachelewa kurudi, sio siri. Baadaye. Mbona kinyonge hata uniage. Niage bwana.
Bye.
Toke yule baby asije niacha, yeah. Nikupeleke maombi tena